Ndio habari za wakati huu. Leo kwa mara nyingine tena tunakutana katika session yetu ya Consulting Desk ama dawati la ushauri. Na siku ya leo ningetamani kuweza kuongea na wewe kuhusu usimamizi wa fedha binafsi na faida zake. Sasa kama umeweza kufuatilia session ambazo zimepita, kuna video moja kwenye hii session ya Consulting Desk ambapo nilikuwa nimeelezea mambo matatu ya kufahamu nikiwa na umri wa miaka 15, na mojawapo ilikuwa ni kwenye kufungua na kuendesha biashara. Sasa wako vijana kadhaa ambao nimeshawashauri kwenye upande wa kufungua na kuendesha biashara. Changamoto ya kwanza na kubwa huwa ni capital. Sasa capital inakuwaje? Napata wapi fedha za kufungua biashara? Na ni swali gumu sana na ni la msingi vibaya sana kwenye upande wa kutafuta capital, kwa sababu bila hiyo huwa ni changamoto kubwa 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 sana. Na nikirudi pia hatua moja nyuma, ningetamani pia kuwafahamisha kwamba ingawa ninakwenda kuongelea mambo ya fedha, labda na uwekezaji kidogo, mimi sio professional expert katika upande wa fedha na uwekezaji, kwamba sijapata bachelor yangu degree kwenye finance, management ama kitu ama investment na kadhalika, wala hivyo. Mimi ni profession yangu kubwa ni physics. Nimepata bachelor yangu kwenye upande wa electronics na telecommunication engineering, nimepata masters kwenye upande wa photonics ama optics, kwa wale ambao hamuelewi bado photonics ni kitu gani. Kwa hiyo mimi ni physicist, na of course huko mbeleni nategemea kuja kuanza kufanya sessions kwa upande wa physics, kuanza physics, I mean kuanza kuelezea physics. Kwa mfano mmeshasikia mambo ya quantum computers, mmesikia mambo ya quantum physics, mmesikia mambo ya general relativity, mambo ya black holes na vitu kama hivyo. Nataka kuja kuanza kuandaa sessions ambapo nitakuwa nikijadili hayo mambo kadha wa kadha na kuona tunajifahamishaje, natumiaje pia profession yangu kuweza kutoa contribution kwenye community. Lakini pia sitaacha kufanya hizi mambo kwa sababu hizi elimu za fedha na uwekezaji mimi kwangu naona ni elimu ambazo ni za msingi na kila mmoja anapaswa kujua. Kila mmoja anapaswa kujua. Kwa hiyo licha ya kwamba sijasomea kwenye bachelor, sijapata cheti, lakini ninajifunza kupitia vitabu mbalimbali ambavyo vimeandikwa tu kwa lengo la kuleta ufahamu wa kawaida. Vitabu kama hivyo kina Rich Dad Poor Dad, Richest Man in Babylon, utakutana na Automatic Millionaire. Viko vitabu vingi ambavyo lengo lake tu ni kuleta ile wanasema awareness. Na actually lengo langu kubwa ni hilo kwamba cha kwanza ku raise awareness kwenye upande wa hizi mambo, lakini pia ku create interest. Nadhani unakubaliana na mimi kwamba kwa sasa hivi hizi story mambo ya fedha na uwekezaji katika mitaa ya Tanzania ni nadra sana. Hata wazazi sijui kuna mentality gani ambazo wanawasiliana wazazi wetu, wazazi wetu wengi tu ni kwamba ukiwa mtoto hawataki kabisa kukushirikisha kwenye mambo ya fedha. Sana sana utapewa fedha za matumizi, utaenda shuleni. Lakini kuja kushirikishwa kwamba pesa inatafutwaje, inapatikanaje, ni mara chache sana utakuta mzazi anakaa anaongea na kwenye hayo mambo. Hata mimi binafsi nakumbuka kuanza kuongea mambo ya fedha ni baada ya kuingia chuoni, ndo unakaa na mzazi mnaanza kuongelea mambo ya fedha, bwana kuna changamoto 1 2 3, inabidi tufanye 1 2 3. Ila kabla ya hapo mara moja moja sana, mara moja moja. Sasa na hili jambo halina faida kwa sababu baadaye kijana anakuja kufika umri anatakiwa aanze kuihandle pesa, anakuta haielewi pesa. Na pesa usipoielewa, pesa inakuhandle wewe. Na pesa ikikuhandle wewe, aisee, maisha yako hayawezi kuwa mazuri. Na hicho kimetokea pia kwangu, imefika mahala nimeona pesa inaniumisha. Thanks to the efforts, lakini pia namshukuru pia na Mungu kuweza kunifungua jicho na kuniweka kwenye vitabu. Sasa hivi naanza kuona wapi natakiwa nianze kurekebisha na wapi nikae vizuri. Sasa nikiwa naendelea kujifunza hivyo, naona si mbaya nikaweza kushare na vijana wenzangu, nikashare na wadogo zangu ili kuhakikisha kwamba kupitia kile ambacho mimi nimejifunza basi ninyi mnaweza kufaidika. Sasa nisichukue muda mwingi sana kuweza kuelezea hilo, niende moja kwa moja kwenye topic ya leo. Nimesema leo nataka kudiscuss na wewe kuhusu usimamizi wa fedha binafsi na faida zake. Sasa cha kwanza ningeweza kukuelezea, wewe unadhani fedha ni nini? Wewe unadhani fedha ni nini?
Kwa maelezo sasa, nadhani wataalamu wengi wameelezea fedha katika lugha tofauti. Baadhi wamesema fedha ni bidhaa kama ilivyo bidhaa nyingine. Wengine wamesema fedha ni uhuru, kwa sababu fedha kama fedha, tuchukulie ukiachwa kisiwani ukaachiwa na bilioni 1 lakini huwezi kununua chochote, fedha haiwezi kuwa na faida kwako, ni karatasi tu, huwezi hata kula. Umeona? Lakini fedha inakupa uhuru wa kupata hitaji lolote unaloweza kulitaka ambalo liko ndani ya ile thamani ya fedha yako ambayo unayo. Sawa. Sasa kwa hapa moja kwa moja niwapeleke kwenye paragrafu. Kuna paragrafu hii hapa. Hii paragrafu ningetamani niweze kukujulisha vizuri kwamba usimamizi wa fedha ndio ufunguo wa mafanikio ya kifedha ya kila mtu bila kujalisha ni mtoto, kijana ama mzee. Hichi kitu nimekuja kujifunza ukubwani hivi kwamba bwana yenu usimamizi wa fedha ni kila kitu. Na nasema ni kila kitu kwa sababu haijalishi wewe ni tajiri au maskini, pesa zinapita mikononi mwa watu. Of course tofauti ni kwamba kuna wale ambao wako privileged, kiasi kikubwa cha fedha kinapita mikononi mwao, lakini kuna wale ambao wako underprivileged, ambao tumetoka familia za kimaskini kama mimi. Nadhani ukichunguza nyuma kabisa tumetoka kwenye familia za kimaskini. Sio kwamba fedha haipiti kabisa, inapita, lakini kuna mental state fulani ambazo zinasababisha usichukulie maanani hii fedha ndogo inayopita mkononi, ukaiacha ipite, unasubiri donge nono lipite ndipo ulianze kulifanyia maamuzi. Sasa pale tunakuwa tunakosea. Lazima uwe intentional, wanasema, ya kuweza kutumia hata kile kidogo kinachopatikana. Na hii mifano imetolewa hata kwenye Biblia kwamba huyu ambaye kwenye Mathayo 25 kila siku anahitaja, mmoja amepewa talanta 5, na talanta ni fedha za kipindi hicho, zilikuwa zina jina la fedha. Mmoja amepewa talanta 5, mwingine amepewa talanta 2, mwingine akapewa talanta 1. Huyu mwenye talanta 1 alilaumiwa sio kwa sababu alikuwa na talanta 1, alilaumiwa kwa sababu yeye aliona hii fedha haitoshi kuweza kufanyia chochote. Alichoona kwamba ni bora akaifiche isipotee, akija master ambaye ametoa talanta amrudishie. Na alipokuja akamrudishia, akalaumiwa, akaambiwa bwana wewe, yani umeshindwa kuzalisha, umeshindwa hata kuwapa wale wakopeshaji wakakopesha ikazalisha hata faida, yani hata kidogo. Akaambiwa mpumbavu, na mwisho wa siku akanyang'anywa mwenye moja, akapewa yule mwenye nyingi ambaye alizalisha pakubwa. Kwa hiyo pointi sio kuwa na nyingi, lakini pointi ni kwamba je, umezalisha kiasi gani? Umeona? Na ndipo hapo siri ya fedha inapoanza kuja. Kwa hiyo usimamizi wa fedha ndio ufunguo wa mafanikio ya kifedha. Unaweza ukajua physics, unaweza ukajua chemistry, unaweza ukajua fashion, unaweza ukajua sarakasi, ukiyumba kwenye eneo la fedha. Maana wengine hawataki kujiwekeza kujua kuhusu fedha kwa sababu wanajua watawatumia wataalamu. Of course na mimi sio kwamba ninasoma mambo ya fedha ili niwe independent nifanye mambo yote mwenyewe, hapana. Vitu kila mtu mpe mwenye profession yake, ya Kaisari mpe Kaisari. Kwa mtu ambaye ana finance knowledge mpatie mambo ya finance aweze kuyahandle. Lakini sasa haimaanishi sasa wewe ndio uwe empty head kabisa, yani unakwenda unasema hii hata kwa sababu kuna mtu wa kusimamia sitaki kujua chochote. Haipaswi kuwa hivyo. At least kuwa kwenye status ambayo hata ukipewa nafasi ya kufanya maamuzi, unafanya maamuzi kwenye kitu ambacho una awareness. Ama hata ukiwa unashauriwa jambo, unashauriwa na taarifa za unazopewa zina match na taarifa iliyopo kichwani kwako. Ndio umuhimu wa kupata pia elimu ya fedha. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kama kuna watu wanasoma finance basi usijue kabisa kuhusu fedha. Fedha, elimu ya fedha ni muhimu vibaya sana. Vibaya sana. Sasa twende moja kwa moja kuanzia kwenye section ya kwanza kwamba nani anahusika kwenye usimamizi wa fedha, ili watu tunamwachia baba au mama. Lakini mimi ningeweza kusema kwamba elimu ya usimamizi wa fedha, kila mmoja anawajibika kusimamia fedha, kuanzia baba, mama mpaka mtoto. Na kila mmoja asimamie fedha kwa nafasi yake ama kwa sehemu yake. Kama ni fedha ya familia na baba ndiye anahusika kuweza kufinance familia nzima, basi yeye ndio anawajibika kusimamia familia, kusimamia fedha ya familia. Lakini hata wewe mtoto kwa sehemu yako una wajibu wa kuanza kujisimamia fedha ambayo inakuhusu wewe kwa namna yako. Kwa hiyo hakuna ambaye anakimbia jukumu la kuweza kusimamia fedha. Na nimeweka makala moja hapa muhimu kwamba mmoja anapopuuzia usimamizi mzuri wa fedha hujikuta anakuwa mzigo kwa wengine, hasa pale anapofika mahala pa kushindwa kumudu gharama za maisha yake katika eneo fulani. Kwa sababu inafika mahala hata ndugu zako yani Wanashindwa kukuacha kwa sababu labda tuchukulie sasa unashindwa kulipa bili yako ya umeme. Umekaa bila umeme, nyumbani kuna watoto. Kwa hiyo inafika pointi hata yule ndugu yako ambaye ilibidi akanunue chakula inabidi ajibane atoe fedha aje akusaidie wewe, kwa sababu tu wewe ulishindwa kumudu fedha yako vizuri. Lakini kama kila mmoja akikaa katika nafasi yake nzuri ya kujimudu kifedha, basi unajikuta maisha yanakuwa balance na kila mmoja anakuwa anatumia fedha yake ya ziada anayopata kwa ajili ya maendeleo yake binafsi. Otherwise kuna kurudishana nyuma, kwa lugha nyingine wanatumia hiyo. Sasa nikaja moja kwa moja kwamba kwa nini unahitaji kusimamia fedha? Kwa nini unahitaji kusimamia fedha? Wewe mtoto, wewe kijana, wewe mtu wa makamu. Sasa sijui na mimi ni mtu wa makamu tayari. Nadhani ndo naingia ingia huko pamoja na mtu mzima. Kwa nini unahitaji kusimamia fedha? Sababu ya kwanza ambayo nimeshaizungumzia kidogo ni kukupa uwezo wa kumudu mahitaji ya muhimu ya maisha. Na nikisema ya muhimu ni kwa sababu yani wewe kama wewe una mahitaji mengi sana mengine ambayo hata huyajui. Utakuja kuyajua siku fedha ikikaa mkononi. Na ndipo maisha huwa yanakuwa hivyo. Kwamba ukiwa na 500,000 kuna mahitaji fulani vya automatically huwezi ukayaweka kwenye picha. Lakini ukija kupewa milioni 5 pap, of course itakushangaza kwa dakika chache za mwanzo, lakini baada ya hapo utashangaa mahitaji yanavyoanza kujifungua sasa. Yanajifungua, unakuja kugundua, kumbe natakiwa niwe na nyumba, natakiwa na hiki na hiki. Na ndio maana siku zote pesa huwa haitoshi. Pesa ambavyo huyu anayepata 500,000 anahangaika kutafuta 500,000 nyingine, ndivyo mwenye milioni 10 anavyohangaika kutafuta milioni 10 nyingine. Yaani kiu ama uhitaji huwaga huko pale pale kama usipokuwa ni mtu wa kujipangilia vizuri. Kwa hiyo usimamizi mzuri wa fedha ama elimu ya usimamizi mzuri wa fedha inakusaidia uweze kumudu mahitaji ya muhimu. Mahitaji ya muhimu, sikuwa nimeelezea kwamba kwa nini mahitaji ya muhimu, kwa sababu yako mahitaji mengi. Kwa hiyo ukiwa unasimamia fedha, maana yake automatically kuna baadhi ya mambo unasema hili si hapana, hili yes, hili hapana, hili yes. Bila kwenda na hiyo attitude ya hili hapana, hili yes, utajikuta fedha yako unaitumia kwenye mambo ambayo hayakuwa ya msingi. Maybe yalikuwa ni ya muhimu lakini hayakuwa na ulazima kwa wakati huo. Hilo la kwanza. Sababu ya pili ni kwamba kuwa na elimu ya usimamizi wa fedha mzuri inakusaidia kuwa na akiba kwa ajili ya dharura. Sikuwa na hii elimu mimi, na imefika pointi miaka fulani fulani hapa nyuma nikapata dharura ambayo sikuwa nimeitegemea. Na kati ya watu ambao mimi naweza nikajielezea kwamba ambao sio wazembe kwenye mambo ya fedha, mimi nimejitahidi sana. Sijaweka sana uzembe, sijawa mtu mtumiaji mkubwa wa mambo ya fedha, lakini dharura huwa haichagui. Nimekutana na dharura ambapo nilitakiwa nifanye malipo ya pesa nyingi kiasi fulani. Matokeo yake ile dharura ikaniingiza kwenye madeni mengine makubwa sana. Lakini kwa nini? Kwa sababu kama ningeanza kujiwekea fedha za dharura kuanzia labda miaka hata 10 nyuma, ingekuja kusaidia kuweka net, kunipa balance kipindi ambacho umeingia kwenye dharura. Dharura ziko nyingi. Kuna kuumwa, wakati mwingine inatokea mzazi anaumwa, anatakiwa aanze kulipia bili kila siku. Wako baadhi ya watu wanaumwa kansa, ukienda kufanyiwa pale chemotherapy, mnahitaji chemotherapy sijui na vitu gani gani, mionzi, unajikuta unatakiwa ulipe hata 400,000 kwa siku. Na unafanyaje, unamwachaje mama pale? Na wanachofanya pale sio kwamba wanaacha mpaka utoe pesa, kwa sababu pia hiyo inaonekana haina ubinadamu. Kwa wanachofanya wanatibia, afu baada ya hapo wanakupa bili, tulipe hela yetu. Na mama unakuta huwa hatoki pale mpaka ulipe hela, unafanyaje? Umeona? Lakini kama ulikuwa na fedha yako ya dharura inatumika, ziko sometimes inatokea ajali, gari. Kuna mtu mmoja video yake imesambaa nadhani mwaka jana ama mwaka juzi, alikuwa amekopa karibu milioni 50, ameweka project yake ya kuku. Mvua imenyesha, maji yamejaa, kuku wamekufa wote. Sasa pale yeye ndo alikuwa anategemea auze wale kuku apate milioni 50 arudishe, labda apate faida yake, lakini mambo yote yakapotea. Kwa hiyo unakuja kuona umuhimu wa kuwa na fedha za dharura. Sasa usimamizi wa fedha huwa una include elimu ya kuweka fedha pembeni kwa ajili ya dharura. Sababu ya tatu ni kupata vyanzo vya fedha kwa ajili ya biashara na uwekezaji. Na hapa ndipo ambapo panakuja kuunganisha na session yangu iliyopita kwamba katika hii 2000, 10,000, 5,000 unayopewa na baba na mama na uncle, umefanyaje?
Ukiwa na elimu mapema kwamba unatakiwa ufanye biashara, utaanza kutenga fedha kidogo kidogo pembeni. Ukitenga fedha kidogo kidogo pembeni, hata kwa mwaka ukajikuta umepata zako 500,000. Tuchukulie sasa wewe ni kijana umemaliza zako form 6. Mwisho wa mwaka huu ukawa na 500,000 yako, ukaamua kununua mzigo wa viatu kwa ajili ya kuwauzia wenzio. Tayari pale tayari una good start. Lakini kwa wengi mwanzo unakuwa mgumu kwa sababu anakosa starting capital. Starting capital huwa ni kila kitu. Sababu ya nne ni ushiriki mzuri kwenye shughuli za kijamii. Nadhani wote tunakubaliana kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kila mmoja kuweza kushiriki kwenye shughuli za kijamii, marafiki ambao mmemaliza nao chuo. Apologies kidogo. Ndio, unakuta kuna wakati fulani unatoka ushiriki kwenye harusi za ndugu, wanakuletea michango. Usipotoa watu huwa hawajali kwamba unapata fedha ama huna fedha. Kuna wakati fulani natakiwa mtoleane rambirambi na vitu kama hivyo. Sasa kila siku ukiwa wewe huna fedha, kila siku huna fedha, kila siku huna fedha, watu hawakuelewi. Watu wanakuweka kwenye kundi la kwamba as if wewe hujali watu wengine, kumbe wewe bwana hali yako ni mbaya kifedha na vitu kama hivyo. Lakini ukianza kupata elimu mapema, basi utajikuta unaanza kuweka vizuri mambo yako. Sasa una uwezo wa kushiriki vizuri katika shughuli za kijamii. Alafu nimesema kuna ushiriki mzuri kwenye mambo ya ibada. Tunajua kabisa wengi wetu tunashiriki kwenye mambo ya imani, Wakristo, Waislamu, na kuna utoaji wa sadaka, kuna utoaji wa zaka. Na kiimani tunafundishwa kwamba zaka ina mchango mkubwa sana. Na sio tu kiimani, hata kwenye philosophy. Nimeshawaambia kwamba nimesoma vitabu kadhaa vya philosophy, ikiwemo kitabu cha Napoleon Hill, Think and Grow Rich, na vitabu vingi sana ambavyo vinazungumzia mambo ya subconscious mind na vitu kama hivyo. Vyote vina insist sana nguvu ya utoaji. Unapoanza kutoa hata hizi zaka, hata kama ndio pesa yako inakwenda kutumika kwa namna za kawaida, lakini unapotoa ile pesa yako, kuna mambo fulani yanatokea katika ulimwengu ambao hauonekani katika mazingira ya kawaida. Ina impact kubwa sana maishani mwako. Kwa hiyo anasema unapofanikiwa kutoa ni kama una open the doors somewhere. Sio hapo ambapo ulipotoa. Unaweza usipate chochote kwa hapo ulipotoa, ama kwa rafiki yako unapompatia 100,000. Inawezekana wewe ndio ukawa umempa 100,000 yeye akasherehekea akaondoka, lakini huwa kuna mlango unafunguka somewhere and it will surely come back to you, kwa sababu ni sheria na imeandikwa hata kwenye neno la Mungu katika Biblia kwamba give and it shall be given back to you. This is a law. Umeona? Lakini sasa maana yake kama usipotoa, maana yake hakuna kitakachokujia kwako mwenyewe. Kwa hiyo kuna watu wengi anajua tu atakuwa na kazi yake anapokea, kumbe hapana, it doesn't work that way. Na ndio maana wale ambao wamejua hizi siri, hasa wazungu ambao wamekuwa wakiambiana hizi mambo, wanafanya juhudi sana kuweza kutoa misaada. Watakuja Afrika watatoa kwa sababu wanajua it will get back in many ways. Kwa hiyo ushiriki wa mambo ya ibada ikiwemo utoaji wa zaka, sadaka na vitu kama hivyo. Sasa njia kuu za usimamizi wa fedha, unafanyaje ili kuweza kufanikiwa katika eneo la usimamiaji wa fedha? Nimeeleza hapa. Njia kubwa ambayo mimi nimejifunza ni kupitia ugawaji wa fedha kwa kanuni ya asilimia. Na hii nimejifunza katika vitabu vingi, lakini vikubwa vitatu ambavyo navikumbuka. Cha kwanza kuna Richest Man in Babylon, wamezungumzia swala hili kwamba inabidi wao wanajiita kujilipa kwanza, ambapo unakuta ni 10%, kuna 20% kwa ajili ya ulipaji wa madeni, kuna asilimia sijui inayofuata 70 kwa ajili ya nyumbani na vitu kama hivyo. Lakini pia percentage zimeelezewa vizuri kwenye kitabu cha The Automatic Millionaire. Automatic Millionaire ameelezea vizuri sana na data ambazo nimezichukua hapa nimetoa kwenye kile kitabu. Lakini pia sio hicho tu. Robert Kiyosaki kwenye vitabu vyake vingi pia amezungumza namna ya kuweza kugawanya fedha yako unayopata. Na hii fedha sio lazima iwe 500,000 200,000. Hii fedha ni wametumia percentage kwa sababu inatakiwa ingie kwenye kiwango chochote. Kwa hata wewe ambaye unapewa 10,000 kwa mwezi, kama sijui tu hata kama day worker, 10,000 yako kwa mwezi ukiapply hizi percentage pia inakusaidia, kwa sababu hapo utapata sehemu ya kuweka ya kujishiriki kwenye mambo ya kijamii, utapata sehemu ya kununua chakula, utapata sehemu ya kutoa sadaka, utapata sehemu ya kuwekeza na utapata sehemu yako ya matumizi. Sasa tuende kwenye hizo percentage. Okay, ambazo sasa zimeshauriwa na watu wengi. Kwa hizi mimi nimeziweka hapa baada ya kuchukua maoni katika vitabu mbalimbali na pia nikaweka na akili yangu pia.
Sasa haya ni mapendekezo yangu binafsi kwamba 10% unahakikisha unaiweka kwa uitenge pembeni kwa ajili ya biashara na uwekezaji. Kwa kila fedha unayopata, piga mahesabu, 1 ya 10 ya hiyo fedha unasema hii ni kwa ajili ya biashara, unaiweka mahala fulani. Alafu 10% nyingine unaitenga pembeni maalum kwa ajili ya sadaka ama zaka, kwa ajili ya mambo ya ibada. Hii ni nzuri sana, hasa ukiwa na fedha ndogo. Unasema ni muda mzuri wa kuanza kwa sababu hii inahusu ujengaji wa tabia kuliko amount ya fedha. Ukishindwa kutoa 10% ukiwa na shilingi 10,000 ni changamoto vibaya sana kutoa 10% ukiwa una milioni 1. Kutoa 100,000 sadaka si mchezo. Si mchezo. Inataka msuli, inataka mazoea, inataka tabia ambayo umeshaijenga kwa muda fulani. Kwa hiyo unakumbuka, kwa tumeshazungumza 1 ya 10 unaweka pembeni kwa ajili ya biashara na uwekezaji, 1 ya 10 unaweka pembeni kwa ajili ya mambo ya ibada. Alafu 5% ya kila fedha unayoweka, unayopata unaiweka pembeni kwa ajili ya mambo ya dharura. Haya ndo yale tunasema kwamba hujui kitu gani kitatokea kesho, lakini unaamua kuweka pembeni ili siku dharura ikitokea unajua kabisa una fungu fulani kwa ajili ya kushughulikia dharura. Alafu 5% nyingine unayoipata unaitenga pembeni kwa ajili ya kushiriki kwenye mambo ya kijamii. Ndio kama nimesema kuna mambo ya harusi, kuna mambo ya rambirambi, kuna sijui zawadi, kuna party sijui ya mtaani imeandaliwa. Unakuwa una kitu fulani cha kuweza kuchangia, inasaidia kuweza kuleta heshima pia. Na 70% ambayo imebaki hii unaitumia kwa ajili ya kumudu sasa gharama zako binafsi za maisha ya kila siku. Kwa hiyo kununua chakula, kununua umeme. Kwa hiyo hata ukiamua na wewe kuendelea kuigawanya hii 70 kwenye kuamua sasa umeme asilimia hii, nguo asilimia hii, furniture asilimia hii, chakula asilimia hii, pia na hiyo ni bora. Lakini unahakikisha kwamba 70% iliyobakia ndio unaitumia kwa ajili ya matumizi yako binafsi baada ya kutoa hayo mengine. Na faida ni kwamba ukifanikiwa kwanza kutumia 70% utashangaa mahitaji yako yanakuja kufiti kwenye hicho kiwango cha fedha ambacho umekuja kujiwekea. Ukisema hii haikutoshi, haitatosha. Na hata ukiongeza mpaka 300% bado itafika mahala mahitaji yatazidi tu. Pesa tabia yake kubwa ni hiyo kwamba hakunaga siku pesa inatosha. Pesa siku zote huwa inataka matumizi zaidi na zaidi. Kwa lazima ifike point uweze kusema mimi nataka kutumia kiwango hichi, na unaamua kuprioritize mambo yako. Wajibu wa kusimamia fedha, nimesema hapo kwamba baada ya kufahamu na kuvielewa hivyo viwango vya fedha, sasa unao wajibu wa kuhakikisha kuwa unaigawanya fedha kwa uaminifu kama ambavyo imeshauriwa. Ukishafanikiwa kuigawanya fedha kama ilivyoshauriwa, unakuwa na wajibu mwingine wa kuhakikisha fedha hiyo inatumika sawasawa na malengo ambayo umeyaweka. Kwa hiyo usimamizi wa fedha kwa mimi nasema huko katika sehemu mbili. Cha kwanza, kuigawanya fedha kabla hujaipokea mkononi, lakini cha pili, kuanza kuhakikisha kwamba kama ulivyopanga kabla pesa haijaja mkononi ndivyo unavyoitumia. Ile mipango ambayo inakujaga baada ya pesa kukaa mkononi mara nyingi huwa ni mipango ya hovyo. Ila huwezi ukajiona kwamba una mipango ya hovyo. Siku zote unasema unajua ni jambo la msingi, unajua nikafanyia hii pesa hivi. Lakini siku zote pesa ikuwaga mkononi. Sio mara zote, lakini mara nyingi sana pesa ikishakuwaga mkononi, mipango yote unayoifanyaga hapa mara nyingi huwa inakuwaga ya hovyo. Mara nyingi inakuwaga ya hovyo sana. Kwa hiyo weka mipango yako kabla pesa haijafika mkononi. Pesa ikifika mkononi unajihakikisha unajisimamia kuhakikisha pesa inatumika sawasawa na mipango ambayo ulikuwa umeshaiweka. Na nimetoa angalizo kwamba angalizo, hivyo viwango vya upangaji wa fedha vilivyoshauriwa ni viwango vinavyoshauriwa na wataalamu wengi wa mambo ya fedha. Ikiwa unaona hali ni ngumu ya kifedha na ungetamani kuanza usimamizi wa fedha hivyo hivyo, ili uweze kuanza vizuri, unaweza kuanza na viwango vidogo kwanza, huku ukilenga kukuza viwango taratibu kila baada ya muda fulani hadi kufikia kiwango kinachoshauriwa. Kwa mfano, labda kwenye upande wa sadaka, kama unaona asilimia 10 ni kubwa sana na huwezi kuienda, una uwezo wewe wa kuanza hata na 1%. Naamini ukiongea na Mungu wako vizuri anakuelewa kwamba Bwana Mungu, kwa kweli umeagiza 10% lakini mimi naomba nianze na 1% ama 2 ama 5. Hivyo hivyo hata kwenye upande wa biashara unaweza ukaanza kuweka pembeni 1%, lakini cha msingi ni kuhakikisha kwamba unaweka pembeni fedha. Kuna kanuni pia moja mapato na matumizi, hii nimeshaielezea lakini ningetamani niwasomee pia hapa. Inasema kwamba imethibitika kwamba kiwango cha matumizi ya mtu katika kiwango fulani cha fedha huenda zaidi kwa saikolojia kuliko mechanics.
Kwa hiyo pale mapato yanapoongezeka, vivyo hivyo gharama za maisha huwa zinaongezeka automatically. Hivyo pasipokuwa na mgawanyo wa fedha kikanuni, basi kila siku pesa itaonekana kutokutosha hata pale kipato kinapoongezeka. Watu wengi huepuka kugawa na kusimamia matumizi ya fedha kwa kisingizio kuwa kipato ni kidogo sana. Hivyo kuahidi kuwa mara tu baada ya kipato kuongezeka ndio wangegawanya fedha na kusimamia matumizi. Pale ilipofika wakati huo kipato kikaongezeka, gharama za maisha pia zikaongezeka. Na kisha hapakuonekana kuwa na mabadiliko katika hali ya kifedha, hivyo kuendelea kuzuia ugawaji na usimamizi wa fedha. Na hii ndivyo inavyotokea kwa watu wengi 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 sana. Nimekuja kuhitimisha hapa kwamba usimamizi thabiti wa fedha na matumizi yake ndio msingi mkubwa wa mafanikio ya kifedha. Na kwa sababu ya umuhimu katika matumizi ya kifedha, katika utatuzi wa changamoto nyingi zinazotokea katika jamii, kwa sababu ya umuhimu wa fedha katika utatuzi wa changamoto zinazotokea. Kila mtoto, kijana na mzee analo jukumu la kuhakikisha kuwa anasimamia vizuri fedha zake ili kuwa na uwezo huo. Mtoto, kijana ama mzee ama binti anapaswa kuwa na elimu ya usimamizi wa fedha na matumizi yake kutoka katika umri mdogo anapoanza kutambua thamani na matumizi ya fedha. Sasa hizi makala nimeziandika kwa ajili ya watoto, lakini natambua mtoto mara nyingi kwa sababu ya kukosa ile intellect ya mapema ama kujua real purpose of life, ni rahisi kwa mtoto kuchukulia poa hizi elimu. Kwa hiyo kwa wewe mzazi ambaye umepata nafasi ya kuweza kusikiliza hii video na ukaona umuhimu kweli wa hii program, unalo jukumu la kusimamia na hii notes ndo nimeandika kwa wino mwekundu hapa ili uweze kutilia maanani kwamba nitasoma. Kwa sababu ya umri mdogo na ukosefu wa uzoefu hutokea watoto, vijana na mabinti kutokuzingatia mambo ya msingi ambayo huathiri maendeleo binafsi ya kielimu na hata ya kifedha. Ukiwa kama mzazi, mlezi wa kijana ama binti anayepokea haya mafundisho, una wajibu na jukumu la kumuongoza mtoto, kijana ama binti ili kufanikisha hilo. Una jukumu la kumuongoza kijana ama binti, na ili kufanikisha hilo unashauriwa kufanya yafuatavyo. Nimeshauri hapa mbele, naomba nikupeleke. Kwanza, kupitia makala hii, kwanza kabisa fanya mpango uipitie hii makala kwa umakini ili uweze kuielewa vizuri kwamba je, does it make any sense? Is it good enough kwa ajili ya kumtrain mtoto wako kwenye eneo la fedha? Ukishapitia hii makala, unamwekea utaratibu kijana wako ama binti yako kusoma makala hii mara kwa mara. Sio swala la kusoma mara moja na kuweka kabatini, lakini anatakiwa asome mara kwa mara kila baada ya muda fulani chini ya usimamizi. Tatu, kwa pale itakapowezekana, kijana ama binti ahamasishwe kufuata ushauri ambao umetolewa katika makala hii kwa vitendo akiwa chini ya usimamizi, hadi pale ambapo wewe kama mlezi ama mzazi unakuja kujiridhisha kwamba kijana ameshamudu, amevuka hiyo level, basi unamwacha aweze kuendelea mwenyewe. Na kwa kumalizia, nimeweka vitabu ambavyo kama nilivyosema hapo awali, nimejifunza kutoka kwenye vitabu vingi. Maana nimesoma vitabu kadhaa tayari. Hivi ni vitabu ambavyo nimesoma textbooks, lakini viko vingine vingi ambavyo nimesikiliza audiobooks kupitia YouTube na apps nyingine ambazo zinapatikana. Nimeona niweke na hii list hapa ili kwamba ukiweza na kama utataka kupata taarifa zaidi, tafuta hivi vitabu uweze kuvipitia. Ndipo ambapo mimi nimetolea hii elimu. Kwa kuna kitabu cha Automatic Millionaire ambacho kimeandikwa na David Bach. Kuna kitabu ambacho Richest Man in Babylon. Hichi Richest Man in Babylon ni moja kati ya vitabu vizuri sana ambavyo vinafundisha kuhusu uwekezaji na mambo ya fedha kwa lugha rahisi sana ya mtoto. Sema ni ambacho mimi nimekitumia ni Kiingereza, viko vitabu vya Kiswahili. Alafu kuna kitabu ambacho kimeandikwa na Robert Kiyosaki, What the Rich Dad Teach Their Kids About Money in Rich Dad Poor Dad. Ni kitabu pia kizuri sana. Lakini pia kuna kitabu kingine cha Kiyosaki, Rich Dad's Guide to Investing. Ni kitabu kizuri sana. Viko vitabu vingi, ila hivi ni baadhi ambavyo nimeweza kuvitumia na content zake zipo katika hii makala. Yes, sasa nadhani ningetamani kuweza kuhitimisha zoezi ya hapa. Kama bado hauja subscribe katika hii video, ningeweza kukumbusha tafadhali subscribe, kwa sababu nategemea kufanya hizi program kuwa ni za muendelezo. Lengo langu ni kuweza kukushauri kijana, binti, lakini pia hata wewe mtu mzima ambaye unafuatilia hizi program ili tuweze kurudi kwenye track.
Na hii ni namna yangu ya mimi kuweza kutoa mchango wangu kwako. Basi kusubscribe kwako kunafanya mambo makubwa mawili. Cha kwanza ni namna ambayo unanisupporti. Hii tunaita ni zero cost method ya kuweza kunisupporti, ambapo huhitaji kulipa chochote, ni issue tu ya kusubscribe, lakini pia unaweza kunisaidia kulike, lakini pia kushare. Ila pia kwa kusubscribe utakuwa ukipokea notification pale ambapo nakuwa ninaachilia somo jipya katika maeneo mbalimbali. Basi sawa, mimi nikushukuru sana kwa kunifuatilia na tukutane tena katika session ambayo inafuatia hapo baadaye. Shukrani sana, bye bye.